Tukiendelea na tafsiri ya suratu Al-Anbiya, leo tunaondokea aya nambari 58. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faj'alahum judhadha illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Tuliachia kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam pamoja na watu wake pale alipowalingania watu wake kwa kuwaonyeshea kwamba haya wanaoyafanya sio. Wakamuuliza kwamba wewe hapa unasema kweli au uko kwenye maskhara? Akawaambia mimi siko kwenye maskhara, niko kwelini. Na walipoona haelewi, kuna siku wakaenda kwenye sikukuu zao, wakamtaka naye aende ili akiona kule mambo yalivyo atavutika na atakubaliana na mambo yao. Lakini Nabii Ibrahim alayhi salam alipofika njiani alijidondosha chini. Alipojidondosha chini akala kiapo akasema, watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, sema na hapa na Allah, leo kwa kuwa mji hauna watu nitafanya vitimbi kwa waungu wenu, mkiondoka tu hapa mjini nitafanya cha kufanya, labda mtakuja kujua. Kwa hiyo alipoona ulinganiaji wa maneno haufanyi kazi, akaamua kuwaelewesha kwa vitendo. Kwa hiyo alichokifanya baada ya watu kuondoka kwenda kwenye sikukuu zao, akiwa peke yake mjini pale mtaani, faja'alahum judhadha, aliwafanya sanamu wale vipande vipande, maanake alikwenda kuwavunja, alikwenda akavunja zile sanamu. Na kabla ya kuvunja kwanza alifanya joki nyingi tu kwa wale waungu, sababu alikuta wamewekewa masadaka na sadaka zinang'ongwa na nzi, wao hawali. Akawauliza, ma lakum la taakulun, kwa nini hamli? Anasema na wasanamu kwa nini hamli? Ndo hawali wala hawajibu. Akawaambia, ma lakum la tantiqun, mna nini mimi nasema na nyie halafu nyinyi hamjibu? Aya zikasema fadharban bil yamin, kawachapa kwa kutumia mkono wa kulia. Kwa hiyo anasema hapa faja'alahum judhadha, akawafanya kuwa vipande vipande, manake aliwavunja wakawa vipande vidogodogo. Illa kabira lahum, isipokuwa yule mkubwa wao, lile sanamu kubwa lile hakulivunja. Na inasemekana baada ya kuwavunja hawa wadogo wadogo, ile shoka akaiweka kwenye bega la yule mkubwa, kaipachika kwenye bega lake. Anafanya hivi la'allahum, kwamba yawezekana wao, ilaihi, kwa kupitia sanamu lao kubwa, yarjiuna, wanaweza wakarudi kwenye misimamo yao ya kuabudia sanamu. Ibrahim alikuwa ni mwerevu kama ambavyo tuliona huko nyuma Allah aliposema walakad ataina Ibrahima rushdahu min qabl, tulimpa Ibrahima hoja toke ya mdogo. Kwa akiyafanya haya kwa akili na mitego kwamba huenda kwenye kufanya hili watakuja kujua hawa, wakarudi kwenye huu msimamo walionao. Na alichokitega yeye pale kwamba kuwafahamisha kwamba Mungu kawaida hasa hataki kuabudiwa na wengine, atakiwa aabudiwe peke yake. Kwa hiyo kutaka kuwaelewesha hili, ikabidi hawa wavunje wadogo wadogo wote, mkubwa akampachikia shoka, kwa maana watakuja kuelewa baadaye kwamba yaonekana huyu kakasirika kuabudiwa na wengine, ndio maana kawaua hao wengine ili abakie peke yake, hataki kuabudiwa na wengine kwa sababu hakuna Mungu kuabudiwa na mwingine. Kwa faja'alahum judhadan, aliwafanya wale waungu yani masanamu vipande pande, illa kabira lahum, isipokuwa lile kubwa lao lile hakulivunja, la'allahum, kwamba yawezekana wao, ilaihi, kwa kupitia sanamu hilo kubwa, yarjiuna, wakarudi kwenye misimamo yao walionayo. Fahatamahum Ibrahimu, akayavunja Ibrahim asnamahum, masanamu yao, hatta sarat kita'an saghira, mpaka yakawa ni vipande vidogodogo.
Wa abka kabiraha, na akalibakisha lile kubwa lao, rajaan, kwa kutaraji, an yarji'u ilayhi, watakuja kurudi kupitia sanamu hilo, liyasaluhu, kwamba watakaporudi watauliza, amman khatamaha, watamuuliza sanamu yule, au atawauliza wale masanamu wao wadogo, kwa nani aliyewavunja. Fakhatamahum Ibrahimu, akawavunja Ibrahim asnamahum, masanamu yao, hata sarat kit'an saghiratan, mpaka wakawa ni vipande vidogodogo. Wa abqa kabiraha, na akalibakisha lile kubwa lao, rajaan, kwa kutaraji, an yarji'u ilaihi, kwamba wataporudi kwenye sanamu lao lile wakikuta limevunjwa mengine, liyasaluhu, ili waulize kumuuliza huyo Mungu wao, amman khatamaha, kuhusiana na nani aliyewavunja. Nani huyu kabakishwa, hajaulizwa atoe ripoti, si alikuwepo? Kwa hiyo kawaona alikuja kuwavunja wenzake. Kalu, waliporudi kwenye safari zao wakasema, kawaida wakirudi wanaishia kwenye nyumba zao za ibada, ndio wanaanzia pale. Kwa waliporudi wakakuta sanamu zao zimevunjwa. Kalu, wakasema, man faala hadha, wanaulizana wenyewe, nani aliyefanya hichi kitendo? Bialihatina, kuwafanyia waungu wetu. Kasema innahu, hakika huyu aliyefanya hivi, la minadhalimina, huyu kajidhulumu sana, dhalimu, kwenda kuua waungu, huyu la minadhalimina, kajidhulumu kabisa. Qalu, wakasema, man faala hadha, nani aliyefanya hivi, bialihatina, kuwafanyia waungu wetu. Innahu, hakika huyo aliyefanya hivi, la minadhalimina, ni katika madhalimu. Sasa Mungu auliwa. Falamma raja'u, waliporudi, wawajadu asnamahum, na wakayakuta masanamu yao, kad hutimati, yamevunjwa. Saala ba'dhuhum ba'dha, waliulizana wao kwa wao, man hattama maabudatina, nani aliyevunja waabudiwa wetu? Inna man hattamaha, hakika aliyewavunja hawa, la minadhalimina, ni katika dhalimu mkubwa. Kivipi? Haithu haqqara ma yastahiqu ta'dhim, amekuwa dhalimu haithu haqqara, pale alipodhalilisha ma kitu ambacho yastahiqu ta'dhima, kinastahiki kutukuzwa, watakdisa, na kutakaswa. Yeye anakwenda kuvunja vitu ambavyo vinastahiki kutukuzwa, yeye kwenda kuvunja. Huyu dhalimu mkubwa. Falamma raja'u, wakati waliporudi katika safari zao, wawajadu asnamahum, na wakakuta sanamu zao, kad hutimati, zimevunjwa. Saala ba'dhuhum ba'dha, waliuliza baadhi yao kuwauliza wengine, man hattama maabudatina, nani aliyevunja waabudiwa wetu? Inna man hattamaha, hakika aliyewavunja hawa, la minadhalimina, ni katika dhalimu mkubwa sana. Kivipi? Haithu haqqara, pale alipodhalilisha ma kitu ambacho yastahiku ta'dhima, kile ambacho kinastahiki kutukuzwa, yeye anakwenda kudhalilisha kwa kuvunja. Watakdisa, na kitu ambacho kinastahiki kutakaswa, yeye anavunja. Huyu dhalimu kweli. Kalu, wakiulizana wenyewe kwa wenyewe, basi kuna wengine walisema, wale ambao siku ile Nabii Ibrahim alipoanguka chini akasema yale maneno la akidanna asnamakum, kuna wengine walikuwa wanapita hawajamaliza kupita, walisikia yale maneno. Hawa kalu, wakasema sami'na fata, sisi siku ile tulimsikia kijana mmoja akiwataja vibaya, yadhkuruhum, akiwataja vibaya sana hawa sana waungu wetu. Yuqalu, aitwa kijana wenyewe, lahu Ibrahim, aitwa Ibrahima, tulimsikia akiwataja vibaya. Watu wakajua huyo bwana hakuna mwingine, maana wamjua chuki zake anavyochukia, itakuwa ndo huyo huyo. Kalu, wakasema sami'na fatan, tulimsikia fata, kijana mmoja. Vijana jamani, Vijana si vijana wetu leo watafuta mapanga wakilaunga wakinini. Vijana wanatakiwa kwenye dini. Vijana ndo kama hivyo shekhe, wakikuelewesha kwa maneno huelewi, basi vitendo vitafata.
Ibrahim ayafanya haya akiwa kijana. Sami'na fata, sema tumemsikia sisi kijana mmoja, yadhkuruhum, akiwataja hawa masanamu wetu vibaya sana, na akiweka ahadi mbaya kwao. Yukalu, wao walikuwa sema anaitwa lahu kijana huyo Ibrahim, aitwa Ibrahima, tulimsikia sisi akitaja vibaya. Basi kala baadhuhum, wakasema baadhi yao, sami'na fata, tumemsikia kijana, yadhkuruhum, akiwataja hawa waungu wetu, bisui, akiwataja kwa ubaya, wayuibuhum, na akiwatia aibu, yudaa Ibrahim, huyo kijana aitwa Ibrahima, la'allahu huwa alladhi hattamahum, yawezekana yeye ndiye ambaye kawavunja hawa. Qala ba'dhuhum, wakasema baadhi yao, sami'na fata, tumemsikia kijana mmoja sisi, yadhkuruhum bisui, akiwataja hawa waungu kwa ubaya sana, wayuibuhum, na akiwatia aibu, yudaa Ibrahim, kijana wenyewe aitwa Ibrahima, la'allahu, yawezekana huyo, huwa alladhi, ndiye ambaye hatamahum, aliyewavunja. Qalu, wakasema, fa'tu bihi, mleteni, kwa maana askari kamkamateni. Fa'atu bihi, mleteni, ala a'yuni nnasi, mbele ya macho ya watu. Na ndio Ibrahim alichokuwa kikitaka. Ibrahim kayafanya haya yote, alikuwa katega hili kwamba mwisho wa siku hawa wataniita wanikusanyie watu, mimi nataka watu wakusanywe, niwaambie ukweli kwamba hichi wakifanyacho sicho, waelewe, kwa sababu hawapati kuwaeleza. Sawa sawa na yule Habibu, mwamkumbuka kwenye kile kisa cha kwenye riadha sala kipo cha yule mfalme na yule sahiri Nakumbuka yule kijana yule mtoto aliyetumwa na mfalme ndiye akajifundisha uchawi. Mwisho wa siku na yeye alitaka kile kwamba kuwaelewesha watu. Yeye hakujali nini kitamfika, alichotaka yeye ni kuwafahamisha jamii wajue kwamba hii itikadi walionayo hawa si itikadi sahihi. Na ndiyo maana mfalme alipojaribu mbinu mbalimbali kutaka kumuua yule kijana akashindwa. Mwisho kijana mwenyewe alimfahamisha, wewe kutaka kuniua mimi ni rahisi tu, haya mfanyeje? Kaambia wewe kusanya watu, wakusanye watu kwenye uwanja mmoja hivi mkubwa, wote wakusanye raia wako. Basi ukifika pale mimi ni sulubu tu mbele za watu, halafu njoo uchukue mkuki kwenye ala yangu mimi, kifika weka kwenye upinde, basi sema tu bismillahi rabbi hadha alghulam, mimi nipige shehe utaniua. Jamaa akakimbilia, kumbe kategwa. Kategwa kwamba mwenyewe akakiri mbele ya wale kwamba kuna Mungu, tena huyo Mungu hashindwi, maanake Mungu yeye kashindwa. Jamii ikiwa yajua kwamba huyu kataka sana kumuua huyu kijana, lakini kashindwa. Mara ya kwanza kampa kikosi cha askari, wakampeleka sijui ba kwenye mlima, tuko pamoja, yeye akasema kule wakikataa huyo mrembeeni kwenye mlima, wakarembewa wao, yeye karudi salama. Waliporudi akamuuliza tena, alipokuwa kijana mbishi, kama mie na wewe shekhe, warudi tena? Yaani unkamatwa na askari, umepelekwa utakauliwe, umefika huko Allah akakunusuru, warudi tena huko huko, si ndio wasepea huko huko tena? Yeye karudi kwa sababu alichotaka anajua ana dhima ya kuwaelewesha watu, na hii ni dhima kila mmoja anayo, lakini sisi maskini hatuoni hilo jukumu kwamba tunalo. Sisi tunaona dhima tulionayo ni kutafuta mapembe basi. Kwa kuwa ana dhima, anajua kwamba mimi nikiondoka kwenye sayari hii sijawaelewesha watu kile ambacho nakijua ambacho ni sahihi, nitakuwa na dhima. Kwa hiyo hakukimbia, alirudi. Aliporudi aulizwa, umewafanya nini wale askari wale? Akamwambia sio mimi bwana, Allah ndio kawafanya cha kuwafanya. Alipofika juu ya mlima, yeye kabla hajarembewa akamwambia Allah tu, Allahumma kfinihi bima shi'ta, sio kusema Allah wajua wewe, nitoshelezee unavyojua, sikufundishi vya kufanya. Mlima kapiga vibration vibration, mlima yeye wao wamedondoka, yule kaondoka mzima salama kabisa. Akaona wale askari wajinga wajinga, katafuta kikosi kilichokuwa kiamini zaidi, akamwambia mbebeni, nende naye mpaka baharini, mbebeni kwenye mtumbwi huyu katikati ya mkondo, ukifika muulizeni, yuko tayari kuacha dini yake, rudini naye, hayuko tayari mtoseni.
Wamekwenda fika pale, wametoswa wao. Kufika tu vile vile, Allahumma kfini bima shita, kitumbwi kimebiruka, wakazama wao, yeye kanyanyuka akabirua kitumbwi akarudi huku. Amuonyesha kwamba wewe sio Mungu kama mie na wewe. Mara ya pili sheikh kitumbwi, yeye shekhe wewe, kama kilibirukia Nungwi waelekea Pemba, hujui tena huko, kama si Mombasa, kama wapi. Aliporudi anamkuta kashangaa, amechanganyikiwa, umewafanya nini askari wangu? Sasa sio mimi, Allah yuko Mungu, sio wewe, kawafanya la kuwafanya. Jamaa hajui nini afanye, mpaka yeye anamwambia bwana, umechanganyikiwa, hemu yako ni kuniondoa duniani, mimi kuniondoa rahisi sana, nafanyaje? Kaambia ehe, kamfahamisha vya kufanya. Kumbe kategwa. Ndicho kama Ibrahim salam kakitega na yeye alijua mwisho wa siku hawa wakirudi lazima watakasirika, sio maskhara, waungu wao wanaoitakidi lazima watakasirika. Wakikasirika hawa lazima watamtafuta muuaji, na mie watanijua, maana wanijua nina chuki zamani na hawa jamaa, watanikamata hawa. Hukumu yao wakikukamata wanakupeleka mbele za watu, ndipo nitakapo mimi hapo mbele za watu. Tuelewana eh? Na ndiyo maana Habibu kule alipomfundisha yule mfalme akafanya kweli mbele za watu, akamsulubu, akaenda akachukua mkuki kwenye ala yake akaweka kwenye upinde wake, akasema kwa sauti kubwa, watu wote wamsikia, bismillahi rabbi hadha alghulam, kwa jina la Allah Mola wa kijana huyu. Wewe si wajita Mungu, leo unaomba msaada. Kwa hiyo ina maana wote wamesikia kwamba Mungu wao aomba msaada kwa Mungu wa huyu kijana. Kwa hiyo inaonekana wakaona da, huyo ndiyo Mungu kweli. Na kweli wote pale wakakiri. Baada kweli yule alipiga mkuki, yule ukenda ukampiga hapa, yule kijana akafa, lakini wale wote waliohudhuria pale walitamka shahada wakasema, amanna bi rabbi hadha alghulam, tumemwamini Mola huyu kijana, kwa sababu inaonekana kumbe ndio Mola wa hakika kabisa, mpaka wewe waomba msaada kwake. Akabakia akazidi kuchanganyikiwa. Yeye anataka kuzuia imani isipatikane, anakuta sasa watu wote weshaamini pale, afanyeje sasa? Ikabakia mkulaumiana tu. Mzee, si unaona sasa ulichokifanya bwana, watu wote weshaamini. Shekhe, uchizi ukapanda, uchizi ukapanda. Akasema sikilizeni, la kufanya sasa, kila mtaa kuchimbuliwe shimo. Makondeko shimo lao mfano Nyarugusu la kwao, sijui kwa Mwarabu la kwao, na wapi sijui la kwao, Mchikichini shimo la kwao. Alafu askari wapite nyumba hadi nyumba, kila mmoja anaulizwa atakubali kuachana na hiyo imani? Sawa, hakuachana, tuosheni moto humo, tieni humo. Ndio ile kuti la ashabul ukhdud. Allah sema wamelaaniwa watu wa mashimo, idhhum alaiha qu'ud. Ikawa sasa askari nyumba hadi nyumba, sasa usiuchizi tena huo. Lakini yule kijana yeye alichokitaka jukumu keshaondoa, keshawaelewesha. Tena mkipitiwa majumbani, mkitishiwa amani, mkakubali kuuza dini zenu, shauri yenu. Kwa hiyo Ibrahim alayhi salam alilitega hili akijua kuna siku hawa watakuja tu, na wakishakuja kwangu watanipeleka mbele za watu, mimi nataka niiseme kweli mbele za watu. Wenyewe wamekurudi kweli. Faatu bihi ala ayuni nasi, kamleteni mbele za macho ya watu. Haya, lengo nini? La'allahum yashhadun, ndivyo eh? Ili watu washuhudie yanavyofanya Ibrahim. Manake tumuadhibu mbele za watu washuhudie. Wao walijotega kwamba iwe ni onyo kwa wengine, wakimuona tutakavyompa Ibrahima kichapo, wakishuhudia kwao itakuwa ni onyo. Kumbe na mwenzi wao wanajua leo ndo napeleka ukweli. Qalu, wakasema faatu bihi, mleteni huyo, ala ayuni nasi, mbele za macho ya watu, laallahum, ili wao yashhaduna, washuhudie hili tutakalolifanya kwa Ibrahim. Tena hapo usiulize, askari wametumwa wakamkamate mtu kaua waungu, hapo hawaende kumchukua kabi harusi eh? Unajua tena jamaa wanapotumwa kazi wanapofanya. Kwa kilichomkuta akili yako Istafti kabla baqa, vipi kenda kubebwa, kenda kuchukuliwa, bwana Ibrahima waitwa, twende huku, au sio? Sasa ikiwa mitume ya wakuta hayo, mie na wewe kama hayajatukuta Allah atusitiri, lakini yaweza kutukuta kuliko hayo. Qala saadatuhu, wakasema wale wa bwana zao wakubwa zao, jiu, ndio jiu bi Ibrahim, njooni na Ibrahima hapa, ala mashhadin minan nasi, mbele ya macho za watu, ala mashhadin minan nasi, mbele ya kushuhudiwa na watu wote, wa maraa, na katika mbele ya macho ya watu, la'allahum yashhaduna, ili waweze kushuhudia, ala iqrarihi, juu ya kukiri kwake Ibrahima, bima sana, alichokifanya. Fayakunu iqraruhu, ili iwe kule kukiri kwake, hujjatan lakum, iwe ni hoja kwenu, alaihi, dhidi yake. Qala sadatuhum, wakasema mabwana zao, yani wakubwa wao, jiu bi Ibrahima, mleteni Ibrahima, ala mashhadin minan nasi, mbele ya kushuhudiwa na watu wote, wa maraa, na macho ya watu. La'allahum yashhaduna, ili washuhudie, ala iqrarihi, juu ya kukiri kwake, bima sanaa, kwa kile alichokifanya. Fayakuna, ili iwe iqraruhu, kule kukiri kwake, hujjatan lakum, iwe ni hoja kwenu, alaihi, dhidi yake. Basi naam, jamaa amekwenda kubeba Tanganyika jeki, peleka mbele za watu, kapeleka. Walipofika pale, kalu, wakasema kwa muuliza Ibrahima, a anta faalta hadha, hivi wewe ndiye umefanya hivi, bialihatina, kuwafanyia waungu wetu, ya Ibrahim, we Ibrahim mfanya wewe hivi? Anakuta waungu chali, wewe ndio umefanya hivi? Aulizwa. Kalu, wakasema, a anta, hivi ni wewe, faalta hadha, ndiye uliyefanya hivi, ya bialihatina, kuwafanyia waungu wetu, ya Ibrahim, ewe Ibrahim. Fajau, wakaja bi Ibrahima, wakaja na Ibrahimu wakamleta pale alayhi salam. Fasaluhu, wakamuuliza, a anta faalta hadha, hivi wewe ndiye uliyefanya hivi, alfi'la, kitendo hichi, ashanii, kitendo kibaya sana, bi asnamina, kwa sanamu zetu, ya Ibrahim, we Ibrahim ndio umefanya wewe. Fajau bi Ibrahim, wakamleta Ibrahim alayhi salam. Fasaluhu, wakamuuliza, a anta faalta hadha, hivi wewe ndiye umefanya hadha alfi'la, kitendo hichi, shanii, kibaya, ya bi asnamina, kwa masanamu yetu, ya Ibrahim, ewe Ibrahim fanya wewe. Ibrahim anatembea anaangalia kijeuri, wewe ndio umefanya hivi au tizama vipi nilivyofanya. Jawabu lake likawa la kejeli kidogo. Qala, akasema, nyi mwauliza nani kafanya wakati kitendo chaonekana wazi hapa, mfanyaji aonekana? Sema hapana, bal faalahu kabiruhum hadha, kafanya huyu mkubwa huyu, si anashoka huyu. Halafu mwauliza kafanya nani? Imepokelewa hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim, nasema Nabii Ibrahim maishani mwake hajawahi kuongopa ila kaongopa mara tatu. Hapa kwanza asema kafanya huyu, wakati kafanya yeye. Hii si kuongopa. Maana kama wewe na mie unaona kusahihi useme tu, maana kusema uongo si dhambi, au sio? Nifanya mie bwana. Ibrahim asema a, huyu ndio aliofanya, wakati hajafanya kweli, naye ajua kwamba yule si mfanyaji, yeye ndiye aliyefanya. Mara ya pili aliposema inni saqim, kule anapelekwa kule katika idi zao, akamwambia mimi naumwa bwana, wala alikuwa haumwi, lakini hataki aende kule. Wanasema na mara ya tatu, kipindi ambapo Nabii Ibrahima anaondoka kule katika mji wa Babila, Babilon, akienda Palestine, alafu baada ya Palestina akaenda Misri. Alipoingia Misri akiwa na mkewe Sara. Sara alikuwa, mama Sara ni mwanamke mzuri sana mashallah. Na pale Misri ilikuwa kuna mfalme wa wakati ule, Farao wa wakati ule alikuwa ni korofi mbaya sana.
Yaani ukiingia katika mji wa Misri kipindi kile umefuatana na mwanamke mzuri ambaye ni mkeo, we mume utakwenda na maji halafu mke achukua yeye. Ndio tabia yake alikuwa. Sasa Ibrahima anajua kwamba mzigo wake mashallah uko vizuri. Kwa hiyo alikuwa anajua nikiingia pale, tukiingia pale mimi nitapoteza maisha na mke nitanyang'anywa. Kwa akapanga mipango kabisa na mke wake, akamwambia Sara, bwana, tutapita pahala fulani, kuna mfalme ana tabia mbovu 1 2 3. Kwa hiyo mimi akiniuliza nitamwambia wewe ni dada yangu. Tena na wewe ukija ukiulizwa hapo usije kuja ukanisuta huko. Sema mimi si dada yake bwana, mimi mke. Usije ukasema, sema mie dada yako, dada yangu wewe. Kwa hiyo naam, walipofika kwenye ule mji habari zimefika kwa askari, mzee, kuna mzigo umeingia mzuri tu. Kaambwa uleteni. Ipoletwa na mwenyewe mume kapelekwa pale, vipi bwana, nani yako? Ambia mimi dadangu huyu. Kaambwa basi mchukueni huyo muondoeni. Kakosa kuuliwa eh? Basi huyo muondoeni, huyo dada mtu niachieni hapo. Shehe vipi hapo kwanza? Na unajua yule jamaa sio niachieni kwa sababu kuna mambo ya ataka kumwandalia karamu tu ampe na zawadi. Kabakia naye yule mfalme pale. Kwa hiyo Ibrahim akaongopa akasema dada yangu eh? Kumbe si dada yake. Basi Ibrahim akaenda akamuomba Allah kwa aliko. Yule mfalme akanyoosha mkono wake kwa mama Sara kutaka kumfanyia kitu kibaya. Ananyoosha mkono tu, haukufika mkono, uling'ang'ana ukaganda vile vile mpaka kaogopa mfalme. Anamwambia mwanamke, we hebu niombee kwa Mungu wako bwana, mie hali iondoke, basi nishakusifanyi tena. Sara akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, mkono ukakaa hali ya kawaida. Jamaa akaona asiamini, akajaribu tena, kikamkuta tena kuliko kile. Akamwambia niombee, akaomba, karudi mkono. Kwa mara ya tatu akasema acha nifanye tena. Kufanya ndio ulirudi zaidi kuliko vile, na maumivu makali sana akayahisi. Akamwambia sasa sirudii tena na kuomba niombee. Akaombewa, mkono ukarudi. Aliporudi akawaambia askari wake, jamani, hamkuniletea mwanamke, mniletea jini nyie, si binadamu, mniletea jini. Lakini mwisho wa siku ikabidi kwa kitendo cha kwamba hali alivyoiona kwamba anaelekea kuangamia kwa mkono wake ule, ilibidi amshukuru sana kwa kumuombea tena dua akarudi. Ilibidi ampe tunza, akampa mtumwa, akamwambia nakupa mtumwa huyu atakutumikia. Hajara akapewa. Sara akapewa Hajara, akamsaidia huyo mtumwa wake, Tuelewana? Ambaye baadaye atakuja kuwa mke wa nani? Wa Nabii. Sasa usije ukaniuliza ilikuwa kuwaje, alikwenda posa wapi? Mara tatu hizi Nabii Ibrahim alayhi salam ndizo alizoongopa, lakini hajaongopa jamani, Aliposema ni dada yangu, yeye alikusudia dada yake na washapanga. Sijaongopa bwana, ni dada yangu kwenye dini. Tuko pamoja? Ni dada yangu katika Uislamu. Kama vile nani Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alipokutwa kule katika majangwa na Mtume sallallahu wanakimbia, akaulizwa Abu Bakar, huyu uliofuatana naye nani? Ndio Muhammad. Akasema hadha hadi hadini tariq, huyu kiongozi tu ananiongoza njia. Wakajua kwamba kumbe ni mtu kamchukua njiani pale, yeye hajui njia, amuonyeshe hawezi. Basi wakasalimika, kwani hajasema uongo, yeye akasikia ananiongoza njia ya kwenda akhera peponi, au kasema uongo? Lakini wao walijua kwamba ni mtu anamuonyesha njia hapa hapa, kwamba halafu yeye anarudi. Jamani, hayo yalimkuta Nabii Ibrahim alayhi salam. Wewe unataka kugusa mke wa Mtume kweli, ni utaondoka salama kweli? Huwezi kuondoka salama kama wewe. Haya, tunakwenda.
Faalahu kabiruhum, akasema sio mimi bwana, lakini mfanyaji yuko wazi. Faalahu kabiruhum, aliyelifanya hili ni huyu mkubwa wao. Huyu inaonekana hataki kushirikishwa na wenzake huyu, ndio maana kawaondoa ili awe peke yake, muabudu peke yake, sina hawa. Umeona limemkasirisha huyu. Fasaluhum, waulizeni hao waliopigwa, in kanu yantiqun, ikiwa wanaongea waulizeni, wanajua, watakwambieni kwamba sisi katupiga fulani. Na hapa pia kawatega, si watu wanasikia, kawatega kwamba watakuja kusema hawa, si unajua bwana hawa hawasemi. Hapo sasa si mmekiri wenyewe, wewe tufanyia jeuri eh? Wewe unataka tuwaulize, si unajua kwamba waseme, tuwaulize. Sasa nyinyi kwa mwajua hata kumbe kusema hawawezi, hayo mnayoyataka nyinyi kwa hawa yatafanyika vipi? Ni mitego tu. Allah akasema laqad ataina hujjatuna li Ibrahima kama au kama kala, sema tumempa Ibrahima hoja zetu. Alikuwa ana mahoja ya kweli kweli. Wewe akikupiga dongo hulivunji, na ukilivunja basi wajivunjia mwenyewe. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha, kaambia hapana, aliyefanya huyu mkubwa wao huyu anashoka huyu. Fasaluhum, waulizeni hao waliovunjwa, in kanu yantiquna, kama wasema basi watakwambieni, msiniulize mie. Qala Ibrahim, Ibrahim akasema mutahakkiman bihim, kama kuwajejea hivi, akawambia mudhhiran ajzi, tena anajibu hali ya kudhihirisha kushindwa asnamahum, masanamu, kwamba haya kumbe hayawezi kitu. Ala maraa, tena anadhihirisha hilo mbele ya maono na macho, minan nasi, ya watu. Kasema ma faaltu dhalika, mimi sijafanya hilo. Bal faalahu kabiru lasnami, bali amefanya huyu mkubwa wa masanamu. Fasalu asnamakum, yaulizeni masanamu yenu, in kanu yatakallamuna, kama yanazungumza basi yaulizeni, yatakwambieni. Qala Ibrahim, Ibrahim akasema mutahakiman bihim, katika hali kama ya kuwajejea. Unajua kujejea eh? Kama kuwajejea fulani hivi. Mudhhiran ajza, hali ya kudhihirisha ushindwaji kwamba hawa waungu wameshindwa. Yani huyu kakasirika kapiga wenzake na wenzake wameshindwa hata kujitetea, hata kama wameona mkubwa hawamwezi basi hata kukimbia wameshindwa. Sheikh, ushaona mtu umwezi wewe unakaa sheikh, si mbio tu. Unakopa sheikh, unapiga mbio mpaka unakopa spidi. Kwa hiyo akawaambia mudhhiran ajz, hali ya kuwadhihirishia kwamba waungu wao ni wenye kushindwa, asnamahum, wale masanamu wao. Tena amewadhihirishia hilo ala maraa minan nasi, mbele ya macho ya watu waliowakusanya wenye wao. Akasema ma faaltu dhalika, mie sijalifanya hilo la kuwa wangu, mimi nauaje Mungu bwana, mimi binadamu kwani nitaweza kumuua Mungu? Bal faalahu kabiru lasnami, aliyelifanya hili ni huyu mkubwa wa masanamu ndo kawaua wadogo. Fasalu asnamakum, waulizeni masanamu wenu nani kawaua. Inkanu yatakallamuna, ikiwa wanasema waulizeni. Du, farajau ila anfusihim, wakarejeana wao kwa wao kulaumiana. Farajau, wakarejeana ila anfusihim, kwa nafsi zani wao kwa wao wakalaumiana. Faqalu, wakasema innakum, hakika nyinyi jamani, antum, nyinyi ndiyo dhalimuna, mmedhulumu, mmefanya dhulma. Sio kwamba hapo wamekiri kwamba wamefanya dhulma kwa kuabudia kisichofaa. Wao bado wako pale pale kwamba wale wafaa kuabudiwa. Wanalaumiana kwamba nyinyi ndiyo madhalimu, wakusudia kwamba kwa kuwaacha waungu basi na mlinzi, mpaka yakafanyika haya. Huu ni uzembe mmeufanya nyinyi makusudi. Kwa ni madhalimu kwa kutokuwaekea walinzi waungu wenu. Leo wametokea vijana wapumbavu kama hawa wakawafanyia matendo kama haya, ndio wazidi kujipiga madongo wenye wao. Kumbe waungu wenyewe walitakiwa waekewe walinzi, na wao wenye wao ndio wanaona walinzi wao watawakinga na mengi hapa duniani na akhera. Kumbe wenyewe wahitaji kulindwa, watamka wenyewe.
Watu wenye akili zao wanafanyaje? Wanachekesha, wanajua hamna kitu hapa. Ndicho alichokitaka Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahima akawa anatekenya tu pahala, anapiga kwenye pressure paint, anapiga anatekenya hapa, wanadondoka, piga hapa, wanadondoka. Watu wanajua kwamba hichi kumbe sisi tumepoteza muda siku nyingi sana, kwamba kumbe tuabudia hivi vitu vyenyewe kujilinda haviwezi. Mpaka wakubwa wanasema tumekosea sana na tumedhulumu, tumefanya dhulma kwa sababu hatukuweka walinzi wa kuwalinda hawa waungu ili wasifanyiwe haya. Sasa ikiwa wao kumbe watakiwa walindwe, sisi twalindwa na hawa, inakuwaje? Ambao wenyewe kujilinda hawawezi. Kwa jamii iliyoko pale, ina maana ilijua kwamba hapa ama jamaa hawa viongozi wetu kumbe watupotezea muda tu siku zote, kwamba hapa hakuna kitu, hakuna waungu. Farajau ila anfusihim, wakarejeana kwa nafsi zao wao kwa wao. Faqalu, wakasema kwa kulaumiana, innakum, bwana hakika nyinyi, antum, nyinyi hasa ndiyo dhalimuna, ndiyo mliodhulumu kwa kuwafanya waungu wetu wafikwe na haya, kwamba mmeacha tu katika nyumba ya ibada, hakuna mshughulikiaji wa kuweza kuwaangalia hawa, kumbe wenyewe watakawaangaliwe. Farajau ila anfusihim, wakarejeana kwenye nafsi zao, bitafakuri, kwa kutafakari, wataamuli, na kuzingatia. Fatabayana lahum, basi ikawabainikia wao, anna asnamahum, kwamba sanamu zao, la tanfa'u, hazileti manufaa, wala tadhuru, wala haziwezi kuleta madhara. Fahum, wao, dhalimuna, wamedhulumu, hina abaduha, pale walipowaabudu, min dunillah, walipoabudu kinyume cha Allah. Farajau ila anfusihim, wakarejeana wenyewe kuzirejea nafsi zao, bitafakuri, kwa kutafakari, wataamuli, na kuzingatia. Walipotafakari na kuzingatia, fatabayana lahum, ikawabainikia wao, anna asnamahum, kwamba sanamu zao, la tanfau, hazina manufaa. Kama zingekuwa zina manufaa zingejinufaisha zenyewe kwanza. Wala tadhuru, wala kumbe haziwezi kudhuru chochote, kwa sababu ikiwa Ibrahima kumbe kawaua na wao, Ibrahima yuko salama, hana hata kidonda walichomtia, yaonekana hawana madhara hawa. Wala tadhuru, hawadhuru. Fahum dhalimuna, kwa hiyo wao ni madhalimu, hina abaduha, pale walipowaabudu, min duni la, kinyume cha Allah. Lakini pamoja na hayo yote, thumma nukisu, kisha wakainama ala ruusihim, kuinamisha vichwa vyao. Thumma nukisu, kisha wakainamishwa ala ruusihim, vichwa vyao. Hii kuinamishwa manake inapigwa mfano ni ile kama kutekwa, kwamba umetekwa, ukitekwa unaambiwa tizama chini, usitizame usoni, au sio? Hii ni nukisu ya idhlali, kwamba pamoja na kuona kwamba huku siko, lakini wakainamishwa chini na Ibilisi, wakawa hawakuweza kuleta la manufaa kwa kile ambacho tayari washakiona. Kwa kama wakarudishwa kule kule, kama ni mateka wametekwa, au wakaendelea tu na upumbavu wao. Thumma nukisu ala ruusihim, kisha wakainamishwa vichwa vyao, wakasema lakad alimta, Ibrahima, wewe unajua wewe, ma haulai, hawakuwa hawa yantekuna, wakisema. Unatuambia tuwaulize, unajua wewe kwamba hawasemi, watufanyia jeuri. Wanakiri wenyewe eh? Ibrahima ndo wanayataka hayo, wanayaleta wenyewe wao. Weshaona kwamba kumbe hawadhuru, lakini kumbe pia hawasemi, wanakiri wenyewe wao. Lakad alimta, kwa hakika unajua Ibrahim. Thumma nukisu ala ruusihim, kisha wakainamisha vichwa vyao wakasema, lakad alimta, kwa hakika unajua Ibrahima, ma haulai, hawakuwa hawa waungu wetu, yantikuna, hawakuwa wakisema hawa. Sasa unatuambia tuwaulize, watatujibu nini? Farajau ila anfusihim, yeah. Thumma adu lilinadi, kisha wakarudi kwenye inadi zao, waljuhudi, na upingaji wao wa dini. Fakalu, wakasema, lakad aikanta, Kwa hakika unayakinisha ya Ibrahima, Ibrahim, anna hadhihi alasnama, kwamba sanamu hizi la tantiqu, hazisemi. Fakaifa taamuruna, inakuwaje unatuamrisha sisi an nasalaha, tuwaulize. Aradu dhalika, yani walitaka kwa hilo kuwa hujjatan lahum, kwamba ni hoja kwao. Fakana hujjatun alaihim, kwa hiyo ikageuka ikawa ni hoja dhidi yao wao sasa. Thumma adu lilinadi, kisha wakarudi kwenye inadi zao, waljuhudi, na upingaji wao. Faqalu, wakasema kumwambia Ibrahima, lakad aikanta, kwa hakika unayakinisha Ibrahima, ya Ibrahim, anna hadhihi al-asnam, kwamba hizi sanamu zetu la tantiku, hazisemi. Walijua hilo na unayakini ya hilo. Fakaifa taamuruna, sasa inakuwaje unatuamrisha sisi an nasalaha, tuwaulize. Walifanya hivi ndio wanampiga hoja. Aradu dhalika, walikusudia kwa kusema hivyo, hujjatan lahum, kama ni hoja kwao kumpiga Ibrahima asiwe na la kujibu. Kumbe fakana hujjatun alaihim, ikawa ni hoja dhidi yao, maanake kumbe wenyewe wamekiri kwamba hawa waungu hawasemi. Qala Ibrahima akawaambia baada ya kupigwa hoja hiyo kwamba we inakuwaje we unajua kwamba hawa hawasemi, alafu unatuletea jeuri kwamba tuwaulize na unajua hawasemi. Kumbe wamejidhalilisha wenyewe wao. Ibrahima qala, akawaambia, sasa kumbe mwajua hawasemi, afataabuduna, sasa kumbe mnakwenda kuabudia min dunillah, kinyume cha Allah, ma vitu ambavyo la yanfaukum, havikunufaishini hata mkiviabudu shaia chochote, wala yadhurukum, wala haviwezi kukudhuruni hata mkiacha kuviabudu, kwa sababu ikiwa kumbe vyenyewe vinapigwa, vinavunjwa, vinashindwa kujitetea na hata kuzungumza hawawezi. Maana kama wanashindwa, hata wengepiga kelele pengine wengepata msaada. Hawasemi, nyie mwaabudu. Afataabuduna, hivi sasa mnakwenda kuabudia min dunillah, kinyume cha Allah, ma vitu ambavyo la yanfaukum shay'a, ambavyo haviwanufaishi chochote, wala yadhurukum, wala haviwadhuruni mkiacha kuviabudu. Qala Ibrahim, akasema Ibrahim munkiran alaihim, hali ya kuwakemea wao, akawaambia afataabuduna min dunillahi, hivi mnakwenda kuabudia kinyume cha Allah asnaman, masanamu, la tanfaukum shay'a, ambayo hayawanufaishi chochote toka muabudu, wala tadhurukum, wala hawakudhuruni. Fahiya ajizatun, kwa hiyo ni yenye kushindwa, an daf'i dhurri, kwamba ikiwa wao hakuna manufaa basi wanashindwa an daf'i dhurri, wenyewe kujikinga na madhara, an anfusia, yenyewe nafsi zao haiwezi kujikinga na madhara, au jalabu naf'i laha, au kujiletea manufaa wenyewe hawawezi, nyie watakuleteeni vipi? Qala Ibrahim, akasema Ibrahima munkiran alaihim, hali ya kuwakemea, akawaambia afataabuduna min duni llahi, hivi mnakwenda kuabudia kinyume cha Allah asnama, mnaabudia sanamu ambazo la tanfaukum shay'a, haziwanufaishi chochote, wala tadhurukum, wala haviwezi kukudhuruni. Fahiya ajizatun, vyenyewe vimeshindwa, an daf'i dhurri, kujikinga na madhara, an nafsiha, nafsi zao wenyewe wamevunjwa vunjwa, wanshindwa kujitetea, au jalbi naf'i laha, au kujiletea manufaa. Manufaa gani wenyewe hawajawahi kujiletea? Watakuleteni nyinyi kweli? Uffil lakum, hivi mnashindwa kutafakari nyinyi? Uffil lakum, hivi mnashindwa kutafakari nyinyi? Walima taabuduna, kwa nini mnakwenda kuabudia min dunillah, kisichokuwa Allah? Afala taakiluna, hamfahamu nyie? Hamuna akili ya kufahamu kwamba hawa sio waungu? Uffil lakum, kwa nini hamuna tafakari nyinyi? Walima taabuduna, kwa nini mnakwenda kuabudia min duni llahi, kinyume cha Allah? Afala taakiluna, hamna akili, yani hamna fahamu, hamuelewi nyinyi kwamba hawa sio waungu? Siku zote hiyo hamjajua tu, na mpaka limefanyika hili hamjajua kwamba hawa sio waungu nyinyi.
Kubhan lakum, ubaya ulioje kwenu. Wa kubhan lima ta'budunahu, na ubaya wa kile ambacho mnakiabudu. Min duni llahi, kinyume cha Allah. Min hadhihi al-asnam, katika hizi sanamu lati ambazo la tanfa'u, ambazo hazinufaishi, wala tadhuru, wala hazidhuru. Afala ta'qiluna dhalika, hivi nyinyi hamulijui hilo? Watatrukuna, na mukaacha ibadataha, kuabudia hao. Kubhan lakum, ubaya ulioje kwenu. Wa kubhan lima ta'budunahu, na ni ubaya ulioje wa kile mnachokiabudia. Min duni llahi, kinyume cha Allah. Min hadhihi lasnami, katika hizi sanamu lati ambazo la tanfa'u wala tadhuru, hazinufaishi wala hazidhuru. Afala taakiluna dhalika, hamuna akili nyinyi ya kutafakari hilo? Fala taakiluna dhalika, hamna akili ya kulijua hilo. Watatrukuna, na mukaacha ibadataha, kuabudia kwake. Qalu, jamaa walipotoka hapo hoja hawana, na ndivyo walivyo hawa jamaa, wakikosa hoja ukishawabana kote wanatumia nguvu za nini, hoja za nguvu eh? Qalu, wakasema jamani, ikatoka judgment, harrikuhu, mchomeni moto Ibrahim. Harrikuhu, mchomeni moto Ibrahima, wansuru alihatakum, munusuru waungu zenu. Sasa waungu hawana nusura tena. Huyu jamaa sasa kazidi, zamani akisema tu hawafai, ma hadhi tamathila lati antum laakifuna. Sasa auwa waungu. Kwa hiyo waungu hawatasalimika tena wakati Ibrahima yuhai, achomwe moto ili kunusuru waungu wenu. Muda ambao huyu bwana atakuwa yuhai, waungu wenu hawana manusura tena. Huyu jamaa sasa aingia mwilini sasa. Kalu, wakasema harikuhu, hukumu ni hiyo, mchomeni moto Ibrahima, wansuru alihatakum, munusuru waungu wenu, in kuntum fa'ilina, ikiwa mnakusudia kufanya basi fanyeni hilo, kwamba matafuta la kufanya ni kumchoma moto Ibrahima. Kwa sababu mwenye kukufuru Mungu adhabu yake si moto. Kimkufuru Mungu adhabu moto. Kwa hiyo na huyu na yeye kakufuru Mungu tena kapiga mpaka waungu achoma moto. Falamma ajazu, waliposhindwa an muwajihatihi, kupambana na Ibrahima bilhujja, kwa hoja, lajau, wakakimbilia ila alquwa, kutumia nguvu. Faqalu, wakasema harriku Ibrahima, mchomeni moto Ibrahima. Harriku, mchomeni Ibrahima, Ibrahima binnari, kwa moto. Lengo nini? Intisaran liasnamikum, kwa ajili ya kutetea waungu wenu, allati, ambao hadamaha, amewavunja, wakasaraha, na akawapasua pasua. In kuntum fa'ilina bihi, ikiwa mnakusudia kufanya kwake yeye iqaba, adhabu radian, ambayo itamkemea, basi ni kumchoma moto, hakuna nyingine. Falamma ajazu, waliposhindwa an muwajihatihi, kupambana na Ibrahima bilhujja, kwa hoja, lajau, walikimbilia ila alquwa, kutumia maubabe, kutumia nguvu zao. Faqalu, wakasema sasa huyu anyamazishwe, harikuhu, chomeni tu Ibrahima, mchomeni binnari, kwa moto. Intisaran liasnamikum, kwa ajili ya kunusuru na kutetea waungu wenu, lati ambao haddamaha, amewabomoa, akasaraha na kuwavunjavunja. In kuntum fa'ilina bihi, ikiwa mnataka kufanya kwa Ibrahima iqaba, adabu radian, ambayo itakuwa ni yenye kukemea kabisa, basi adabu yake ni chomeni moto. Kwa ikawa sasa Ibrahima ni kutaka kuchomwa moto, ni kifo kwa ufupi. Kahukumiwa nini? Kifo, lakini kifo chake ni kwa moto. Ibrahima hilo alishalijua kwamba lazima nilipopiga nimepiga Pentagoni, usalama mie sina, lakini alichokitaka kalozungumza ni kuelimisha jamii. Jamii ishajua yeye ama atakufa atafanyaje, yeye kwake atakuwa kaondoka salama. Ndicho alichokitega, na ndiyo maana tunasimuliwa ya kwamba wakati wanaandaa moto, moto uliandaliwa kwa siku nyingi sana. Ibrahima akawekwa kizuizini kwa ajili ya kuchomwa moto, moto uliowashwa kwa siku nyingi, inasemekana kama siku 40 unatiwa tu moto kwa kukokwa na kutiwa makuni mengi, kiasi ambacho mpaka wenyewe kumpeleka na kumtia wakawa hawawezi kwa lile vuke kali liliyoko pale.
Walimtia tu kwenye kumbawe, sio watu wanajua kumbawe, wengine hawajui hata kumbawe au teo wanaita lile la kutia jiwe ile afu ukazungurusha hivi. Hao vijana vijana hawajui hilo, kwa wanajua manati tu. Tupo unazungurusha alafu unauchia upande mmoja, kitu kinaruka huko. Wakati karibu na kuchomwa moto, moto tayari zishakaribia dakika za kuingizwa, Ibrahim alijiwa na malaika, nasemekana Jibril alayhi salam. Jibril alimwambia Mola wake, ambia Rabbi, nabii wako anataka kuchomwa moto na yeye alikuwa anakutetea wewe, inakuwaje ya Rabbi nikamsaidia? Akamwambia nenda, akitaka kusaidiwa msaidie. Shekhe, malaika kaja. Alipokuja Ibrahim, bwana vipi nikusaidie? Hebu imagine hiyo hali mie na wewe, Allah atunusuru. Tupo, ushakamatwa tayari, ushawekwa gerezani, unahukumiwa, kishahukumiwa kifo, inasubiriwa tu dakika na taimu za kuweza kunyongwa wewe. Allah tuepushe hilo. Alafu anakuja malaika akwambia, vipi sheikh, kusaidie? Sheikh, unakataa? Ah, unasema afadhali umekuja bwana, tena afadhali umenisaidie wote hawa vuruga vuruga hawa. Tena malaika, wajua malaika. Ibrahim alichomuuliza Allah akakwambia uje unisaidie. Kama Allah kakutuma unisaidie, mimi nisaidie. Kama hukutuma kunisaidia, ni wewe waniuliza, wewe sitaki msaada wako, Allah mwenyewe aniona mimi. Sheikh, ndio maana tukaambiwa makana minal mushrikin. Ibrahim hakuwa na shirki hata chembe. Hakutaka msaada huo, asema hapana, Allah aniona. Ikiwa wewe umepewa amri na Allah uje unisaidie, fanya. Lakini kama haukupewa amri ndio unakuja kuniuliza mimi, sitaki msaada wako, waache tu wanichome moto, Allah mwenyewe ananiona. Ndio pale Allah akasema hakupeleka tena kiumbe, yeye mwenyewe akatumia ile amri yake ya kun fayakun. Anasema Allah, kulna, tulisema, ya naru, tukawambia moto, we moto we, kuni bardan, hebu kuwa baridi. Moto una kawaida ya kuunguza, Allah kaupa amri kuwa baridi, lakini sio baridi tu, wa salama. Hiyo baridi yenyewe pia iwe ni ya salama, kwa sababu pia baridi ikiwa kali pia usalama huna, uingizwe kwenye baridi je utakufa pia. Kwa hiyo Allah aliutaka moto uwe baridi, na baridi ambayo wa salama, ambayo itakuwa ni salama ala Ibrahim, kwa Ibrahima tu, kwa vingine wewe kuwa na tabia yako ya kuunguza. Kwa hiyo umepewa amri moto uwe baridi, baridi ambayo itakuwa ina usalama kwa Ibrahima, si kwa vingine. Na moto ukatekeleza amri kwamba uwe baridi, baridi ya salama kwa Ibrahima. Kwa hiyo ulikuwa baridi kwa Ibrahima. Kwenye kuni haukuwa baridi, kuni zilikuwa zinawaka tu, tena zinarindima kweli kweli. Kwa hiyo wakamtia katikati ya moto, wenyewe wakifurahi waona ehe, anakoma. Kumbe Ibrahima aona kama vile kakaa kwenye IC tu, tena ile IC iliyokuwa imefunguliwa katika spidi nzuri kabisa. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala, innama idha arada shay'an yakula lahu kun fayakun. Vyote hivi havina sifa ya kufanya kitu, hakuna kiumbe kina sifa ya ufanyaji. Allah ndiyo mfanyaji, atoe amri yeye ndio kifanye. Kule tutakuja kuona mbeleni kisu kina sifa ya kukata, si ndio? Lakini pia kwa Ibrahima kisu hakikukata kwa mwanawe Ismail, kwa sababu kisu kishapewa amri na Allah, we kisu usikate hiyo shingo. Kwa pamoja na nguvu Ibrahima alikuwa akitumia, lakini hata kuchuna ngozi haikuchuna. Wako watu ambao walikamatwa na madhalimu wakawekwa magerezani, akatafutwa na mnyama mkali pengine kama simba. Wapo walifanywa hivyo, simba akaachwa na njaa siku nyingi, halafu mtu anaingiziwa chumbani na simba. Shekhe, hiyo habari inakuwaje? Simba akaachwa na njaa siku nyingi, halafu anaingizwa chumbani ambapo upo wewe, manake akutafune tafune nyanga nyanga.
Lakini simba pamoja na njaa aliyonayo, alipoingizwa vyumbani hakuweza kumla yule kijana. Alikuwa ni mlinzi, amlinda yeye, anamzunguruka kwa kumlinda. Kwa sababu gani? Kuonyesha kwamba kapewa amri na Allah kwamba we simba wewe, hakuna kula huyo, huyo ni kijana wangu, anatetea itikadi ambayo sahihi, nataka umlinde huyo. Akawa wenyewe washangaa. Sisi shekhe hatumuamini tu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah ukimuamini Allah aweza, hashindwi na chochote kile unachokiona wewe kina sifa ya kufanya hivi, basi kwa Allah hakiwezi kufanya kama hajakipa amri. Kwa hiyo moto pamoja na kuchomeka na tabia yake ya kuunguza, Allah anasema kulna, tulisema ya naru, kuuambia moto. Allah alizungumza na moto wenyewe, kaambia we moto we kuni, moto unawaka, wajua na yatawaka. Matokeo yake wanakuja kuta moto umeisha, Ibrahima anatoka hajaungua popote, wapo huchoki we. Ndio yale ya Habibu eh? Moto umeisha, Ibrahima ananyanyuka mzima kabisa, hana alipoungua. Sasa mwamfanyaje? Maana mlisema jamani, kunusuru waungu mkuchoma moto jamaa, ili waungu wasalimike. Ya jamaa hajachomeka sasa, kwa maana waungu bado usalama utakuwa hawana. Sijui itakuja maamuzi gani sasa. Kulna ya naru kuni bardan, nasema tukausema tukasema. Faauqadu nara, waliwasha moto, waramauhu fiha, wakamrembea kwenye moto. Fakulna, tukasema ya naru, ewe moto, kuni bardan, kuwa baridi, wa salama, na salama ala Ibrahima, kwa Ibrahim. Kwa hiyo moto fakanat kadhalika, ukawa hivyo hivyo ulivyoambiwa. Falam yusib bi adha, kwa hiyo Ibrahima hakupata udhi lolote katika ule moto. Wao wajua anaungua, kumbe yeye kaekewa kama IC mla play inampiga, anapata hali nzuri kwa kweli. Wa aradu bihi, walikusudia kwa Ibrahima kaida, walikusudia kumfanyia vituko vibaya sana, lakini faj'alnahumul akhsarina, tukavifanya vituko vyao na wao wenyewe akhsarina, wakawa ni wenye kula hasara tu basi. Kwa hiyo kama walikwenda kununua makuni kwa bei kubwa, wakalipa watu, ni hasara, hawakupata faida yoyote kwenye lile walilokusudia. Fa aradu bihi kaida, wa aradu bihi, walikusudia kwa Ibrahima kaida, kumfanyia vituko mbalimbali. Faj'alnahum, tukawafanya wao akhsarina, ni wenye kula hasara tu. Ay wa aradu qauma Ibrahim, walitaka watu wa Ibrahim alayhi salam, rehma na amani juu yake, bihi, kwake, kaidan, kumfanyia vitimbi, bi an yuharrikuhu, kwa kule kumuunguza. Fa abtalna kaidahum, tulivibatilisha vitimbi vyao. Waja'alnahum, na tukawafanya wao, humul halikina, wao ndio wenye kuangamia, almaghlubina, wenye kushindwa kabisa. Wa aradu qauma Ibrahim, walitaka watu wa Ibrahim alayhi salam, rehema na amani juu yake, bihi, kwa Ibrahima, kaida, walikusudia kumfanyia vitimbi, bi an yuharrikuhu, kwa kutaka kumuunguza moto. Fa abtalna, tukabatilisha kaidahum, vitimbi vyao. Waja'alnahum, tukajalia wao, humul halikina, wao ndio wakawa ni wenye kuangamia, almaghlubina, wenye kushindwa. Kwa Ibrahim akaondoka na ushindi, katoka mle mzima. Tupo eh? Sasa kilichobakia hukumu ilitoka nini? Mkufukuzwa. Kabidi afanyeje? Afukuzwe. Toka, tafuta pahala wende, we si raia wa hapa. Tuko pamoja eh? Ndio ile kufukuzwa, ikabidi sasa ahame tu, ikabidi ahame kutoka nchi ya Iraq. Ndipo pale alipofanya safari akaelekea Palestine, akamwacha pale mke wake mmoja ambaye ni Sara, alafu akafunga safari akaenda na Makkah al-Mukarrama, akamweka mke wake mwingine Hajar. Kisha fukuzwa huko mjini kwake. Kwa pamoja eh? Hiyo ndiyo adhabu ya mwisho kapewa, na hiyo inauma. Kwa hiyo alikimbia akaenda Palestina eh? Palestina kakaa pale, na yasemekana sababu ya kwenda Makkah al-Mukarrama kampeleka Hajar ni kwamba alikaa, maana Hajara kama tulivyoona ni zawadi alipewa mke wake eh? Tuko pamoja eh? Na mke akamgaia mumewe, lakini mama Sara Allah alimjalia kukosa kizazi, kawa kwa siku zote hajapata kizazi. Kama tunavyojua Ibrahim akafikia uzee hajapata nini? Kizazi. Kwa mapenzi yake Mama Sara ni mwanamke ambaye adimu sana kuwapata kama hao. Akamwambia mumewe, kwa kuwa mimi sina mtu, sijapatisha mtoto, basi muoe huyu kijana wangu ili kupata nini? Mtoto, na tukae tu hapa hapa tuishi. Kwa hiyo akamuoa, wakaishi. Tupo Kumuoa kule shekhe, mwezi uliindama, tufahamiana. Akapata mtoto. Sasa inasemekana baada ya kupata mtoto Hajara akawa anadharau dharau kwa huyu mwenziwe. Sasa si unajua mambo ya kike eh? Sema wewe unajaza choo tu hapa sijui na hivi, si ndio inakuwa kama hivyo eh? Mimi nishaleta mtoto. Yule Sara alikasirika, ambia da, huyu yani nilivyomtoa mimi na mpaka mimi ndio nimekwambia, alafu aniletea dharau. Mtoe hapa, tafutie pahala ukamweke, simtaki kumuona. Tuelewana? Ndio akaenda akatupwa kule, alafu akalalamika, waniacha peke yangu. Ambia Allah akaambia nikuache huko, utajua mwenyewe. Tupo jamani? Kwa hiyo ikawa Ibrahima adabu yake sasa ni kufukuzwa Iraki. Alikuwa anaishi Iraki, ndiko alikozaliwa katika mji wa Babylon kule. Kwa hiyo anasema wanajainahu, tukamuokoa yeye Ibrahim, wa Lutan, na Luti, wote tuliwaokoa, ila al-ardhi allati, kwenye ile ardhi ambayo nchi ambazo barakna fiha, ambazo tulimimina baraka nyingi kwenye nchi zile, lilalamina, kwa walimwengu wote. Sham huko ilikuwa Anasema walut wanajainahu, tukamuokoa Ibrahima, wa Lutan, pamoja na Luti, ila al-ardhi, katika ardhi allati ambayo barakna fiha, tumeibariki ardhi ile, lilalamina, kwa walimwengu wote. Asema wa ankadhnahu, tukamuokoa yeye, wa ankadhna Lutan, na tukamuokoa Luti pia, wa akhrajnahuma, tukawatoa hao, ila al-ardhi shami, tukawapeleka katika ardhi ya Sham, allati ambayo barakna fiha, tumemimina baraka kwenye nchi za Sham. Sasa hivi ndio madhara matupu huko. Bima ba'athna fiha, tumebariki nchi zile kwa wale tuliowatuma. Yani huku ni sehemu ambazo mitume wengi wametoka hapo jamani, Sham kwa wakati huo ina maana ni kina Palestina hizo, tuko pamoja Palestina, sijui Indonesia, sijui Syria, hizo ndio ilikuwa inaitwa Sham ya wakati huo. Kwa hiyo Allah asema tumeibariki mji hiyo kwa sababu ya mitume wengi wametokea huko. Lakini leo sijui uko Palestina, sijui ndio imekuwa hakuna baraka tena, kiyama kwenda mbele. Watu wanauawa watu kila siku. Alafu Waislamu maskini hatujielewi. Wanakufa njaa wa Palestina, mpaka wale wanaokwenda kuwapa misaada basi Israeli pia huwapiga. Alafu kuna Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wana kazi gani huo? Alafu na Waislamu hatujielewi, atokea kiongozi wa Kiislamu atoa ndege ya gharama kubwa kweli kweli, anakwenda kumgaia nani? Trump. Ana shida ya ndege yule, ya mapesa mabilioni ya madola, engepeleka pale Palestina wakapata angalau kula wale wa Palestina. Lakini ndio imefikia wakati ule aliyosema Mtume kwamba utafikia wakati antudaa lakumul umam, watu wataitana kuja kukupigeni nyinyi, wataitana Marekani njoo, sijui na nani njoo, watashirikiana kukupigeni nyinyi kama wanavyoitana watu kwenye sahani ya ubwabwa. Njoo bwana, haujatimia hapa, si umezungumza ubwabwa. Wataitana kama hivyo. Masahaba wakauliza Rasulullah, watu wataitana watupige kama hivyo, amin qillatina Rasulullah, ni kwa sababu tutakuwa sisi ni wachache au vipi ya Rasulullah? Akasema hapana, bal antum kathirun, mtakuwa wengi kweli kweli, lakini ghuthaka ghuthai tu, mtakuwa kama mipovu tu basi ya bahari, hamna maana yote mliokuwa nayo, waoga mwaogopa kufa basi. Hivi kweli we kiongozi wa Kiislamu ambao waambiwa Muislamu kwa mfano, unakwenda kumgaia ndege Trump? Jamani, Trump hamlijui hili yenyewe, wengine hawajui, hatufuatilie. Tunajua ukiamka asubuhi utafuta wapi, kuna tafuta pembe, ukirudi basi
Na meli za silaha wapeleka, na meli za silaha wapeleka Israeli.
na wanapeleka Israeli apigwe nani?
Palestina.
Alafu tutataka pepo, sie tutamani tu pepo.
Wanajainahu wa Lutan, tulimuokoa yeye na Luti. Faauqadu naran, ndio waliwasha moto na
Hapa tukaokoa
wa arada qaumu Ibrahim, si ndio?
mbeleni
Wa ankadhnahu, na tuliwaokoa, tulimuokoa Ibrahim. Wa ankadhna Luta, na tukamuokoa na Luti. Tunajua Luti kule naye watu wake walibiruzwa juu chini, lakini akaokolewa. Wa kharajnahuma, na tukawatoa ila ardhi, tukawapeleka kwenye ardhi Shami ya Shamu, allati ambayo barakna fiha, tumemimina baraka kwa kutoka mitume wengi mle. Bima ba'athna fiha, tumebariki kwa wale tuliowapeleka, minal anbiya, katika manabii. Wa bima ba'athnahu fiha, na kwa kile tulichokituma mule, lilmakhlukati, kwa ajili ya viumbe, minal khairati, kutokana na khairi nyingi. Zile nchi zina khairi nyingi kweli, na ndiyo maana jamaa wako pale hawataki kuondoka. Wa wahabna lahu, hili ni jambo jingine ambalo jamani, neema kubwa sana. Allah tumuombe atupe. Nabii Zakaria, tulipita huko nyuma nakumbuka, aliomba kama hili, kwa sababu mtu afika pahala ile juhudi anayoifanya katika dini, uchungu na hasira anazozipata katika ile juhudi anayoifanya, basi atakayekuwa na uchungu zaidi ni mtu ambaye atokana na yeye mwenyewe. Ndiyo maana Zakaria kule tulipita alimuomba Allah ampe mtoto. Lengo ni nini? Yarithuni, aje anirithi mimi. Arithiwa nini? Tumearithiwa, arithi kazi yangu ninayoifanya. Tuko pamoja eh? Na hapa Allah pamoja na kwamba Ibrahima shida alizokushapata sasa, Allah anasema wa wahabna lahu Ishaq, tukampa Ishaqa. Ibrahima tukampa nani? Ishaqa, kwamba kuja kufanya na baba yake kushirikiana kukifanya kile ambacho baba yake alikuwa anakifanya. Nafila, Ishaqa alipewa kama ni nyongeza tu. Kwanza akapewa Ismail, twaelewana? Kwa hiyo kapewa hao wawili, akapewa Ismail ili kuja kusaidia kazi ya baba yake, lakini sema tukampa na nyongeza kumpa Ishaqa. Ismaili ni mkubwa kuliko Ishaqa, tuelewana eh? Ndiyo pale aliposemwa sana huyu mama na yule mwenzake wajaza choo, hapo hakusema hivyo, mfano tunazungumzia mpaka akakasirika, sema nitolee huyu jamaa aniletea dharau wakati mimi nimemtoa huko yeye mwenyewe, hiyo ndoa yenyewe mimi ndio nimekuruhusu umuoe, alafu aleta balaa. Na haya ndio wanayoogopa wenzetu wa jamani, kukwambia kaoe, waogopa haya saa nyingine. Najua ukienda ukioa, japo wengine si kweli, haya tu, tuko pamoja eh? Anakujua anakuja kunidharau, saa nyingine anakuja na ushirikina, anakuja kutaka kumtoa mwenzake na hivi na hivi. Kwa hiyo kutokana na ile huzuni ya kwamba huyu sasa kama anadhalilika kwa kuwa hana nini toto, Allah pia naye akambashiria bi Ishaq, kama ndio wajaza choo utakuwa hujazi tena, utajaza na mwanao. Sawa eh? Kwa wahabna lahu Ishaqa, tukampa Ibrahima, tukampa Ishaqa nafila wa Yaquba, na pia tukampa na Yakubu. Yakubu ni mjukuu wa Ibrahima, sio mtoto wake eh? Lakini mjukuu naye aitwa mtoto. Hawa wote Allah kamjaalia, kampa watoto na wajukuu wa kuja kufanya kazi ambayo Ibrahima akifanya. Tukampa Ishaka na Yakuba, ndio ile sema min wara Ishaka Yakuba, mgongoni kwa Ishaka ndo katoka nani? Yakubu. Yakubu baba yake ni Ishaka, anaitwa Yakubu bin Ishaka bin Ibrahim. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwa Ishaka kapata mjukuu huyu, na kwa Ismaila kapata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wamekuja kufanya kazi ya Ibrahim. Nafila kapewa huyu kama ni nyongeza tu. Wa kullan, na wote hao Ja'alna salihina, tuliwajalia kuwa ni waja wema. Ibrahima, Ishaqa, Yaqubu na Ismail, wote ja'alna salihina, tumewajalia kuwa ni waja wema. Wa wahabna lahu Ishaqa, tukampa yeye Ishaqa hina daa rabbahu, pale Ibrahima alipomuomba Mola wake, an yarzuqahu walada, amruzuku mtoto. Wa wahabna lahu Yaquba, na tukampa pia Yaqubu ziyadatan, kuwa kama ni ziada nyongeza. Wa kullam min Ibrahima, na wote kuanzia Ibrahima, wa bnaihi, na watoto wake hao Ishaqa wa Yaquba na Yaqubu, sayyarnahum, tuliwafanya salihina, kuwa wema, mutiina lillahi, wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa jawazu istikhdami alhilata. Aya zinatuonyesha kwamba inafaa istikhdami hila, kutumia ujanja. Naweza kutumia ujanja liidhari alhaqi, kwa ajili ya kudhihirisha haki, wa ibtali albatil, na kuibatilisha batili. Ukatumia ujanja kama Ibrahima, kenda kupiga shoka jamaa wale, alafu jamaa kawaekea juu makusudi. Ujanja ule kaufanya kwamba hawa watajua tu kwamba hawa sio waungu. Lakini pili, taalluqu ahlul batil. Aya zinatuonyesha jinsi walivyokamatana watu wa batili bihijajin, wamekamatana na hoja ambazo yahisunaha, wanahisi wenye wao, lahum, ni za kwao, kumbe wahiya alaihim, hoja zenyewe ni dhidi yao, zinawapiga wenyewe. Lakini tatu, at-ta'nif fil qawli, yani kuwa mkali kwenye kuzungumza. Wasilatun, ni njia mojawapo min wasaili at-taghyiri al-munkara, ni njia mojawapo katika wasaili taghyiri, njia za kubadilisha al-munkari, uovu. Saa nyingine kwamba watu ushawaambia kidogo kidogo wasikii, nabii sasa uwe mkali kidogo. Ndio Ibrahim anawaambia uffil lakum walima ta'buduna min dunillah, anakuwa mkali sasa. Ni njia mojawapo katika wasaili, katika njia at-taghyiri al-munkar lilmunkar, ya kubadilisha uovu. In lam yatarattab alayhi darar, lakini itakuwa ni njia pale ikiwa in lam yatarattabu alayhi, kama hakutapatikana kwenye ukali huo dararun akbar, hakutapatikana madhara makubwa zaidi. Ikiwa hapa nikitoa maneno makali kutapatikana madhara makubwa zaidi, basi itakuwa si utaratibu kutoa maneno makali. Lakini nyingine, allujuu listikhdami alquwa, kurejea kutumia nguvu, burhanun, hii inakuwa ni dalili ala alajzi, ya kushindwa. Ukimwona mtu anakuja kutumia nguvu sasa, ujue ni dalili kwamba jamaa kafanyaje, kashindwa. Tupo tumia askari kamateni, fanya hivi, kashindwa hoja. Ala alajzi ni dalili ya kuwa kashindwa, anil muwajihati bilhujja, kupambana na zile hoja kashindwa, ndo anatumia nguvu. Mwisho kabisa, nasrullahi liibadihi, aya zimetuonesha nusra ya Allah kwa waja wake, au kwa liibadihi, kwa mja wake, au kwa waja wake almu'minina, waumini, wa intiqadhihi lahum, na kuwaokoa wao, minal mahni, kuwaokoa kutokana na mitihani, min haithu la yahtasibuna, Allah anawaokoa katika hali ambazo wenyewe la yahtasibuna, hawatarajii. Maana shekhe, wewe unatiwa kwenye moto, unatarajia kwamba kweli unaweza ukatoka kweli? Allah anamtoa kwa njia ya kuufanya moto uwe baridi. Hakuitegemea Ibrahima kwamba anaweza akaokoka kwa njia kama ile. Wallahu a'lam. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna maswali tuulize.
Mimi nasema tu kwamba
Ongeza sauti sheikh.
mimi nasema naomba maelezo ya ziada katika hapa Ibrahimu alipokujiwa na huyu Jibril akamwambia nisaidie pale. Sasa akakataa, akamuuliza Mola ndio aliokuamrisha ndio nisaidie? Akasema a. Sasa Sayyidina Ibrahim akakataa msaada wa Sayyidina Jibril. Sasa je, angekubali mfano msaada wake ingekuwa atakwenda kinyume cha sheria au?
Pana maelezo gani pale?
Asingekuwa mshirikina hata ingekubali msaada, kwa sababu definition ya shirki maana yake ni kuomba msaada kiumbe kwenye kile ambacho kiko kwenye uwezo wa muumba, hauko kwenye uwezo wa kiumbe. Narudia eh? Lau engekubali kumwambia nisaidie, pia asingekuwa mkosaji Ibrahim. Lakini kutokana na misimamo yake tu Ibrahima hataki kutumia njia kama hiyo. Kuomba msaada kwa kiumbe mwenzako ambaye uwezo ule upo kwa mwanadamu, hata kama time ule hana, sio shirki. Shehe nikija nikakwambia shehe nigaie 500, au sio? Hata kama huna sijafanya nini shirki, kwa sababu 500 ni kitu ambacho kawaida binadamu wana uwezo nazo. Tuelewana? Kuna jamaa mimi anataka kunitia shida, pengine napita hapo, Allah niepushie mbali na sote atuepushie mbali. Kuna jamaa kanizingira njia, sema leo ustazi hupiti hapa, leo lazima nakutia adabu. Na mimi nikimwangalia maka panda sana, simuwezi. Tupo eh? Lakini pengine wewe najua una uwezo wa kukamata ukapiga mitama ukaondoka zako, kuja kukwambia ustazi, hey, pale jamaa kuna vijana wanataka kunifanyia shida. Tupo eh? Twende ukanisaidie. Sijafanya shirki wakati una uwezo wa kufanya lile. Tuko pamoja? Kwa hiyo ingekubali Ibrahima kwamba nisaidie, asingekuwa mkosaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa yeye kama yeye anataka moja kwa moja yeye msaada wake utoke direct, sio indirect, ambao kuwa mara nyingi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala misaada yake kwa viumbe wake hapeleki direct, anapeleka indirect. Tuelewana sijui? Yani opportunity kwa wachache sana, kama Ibrahima ndiyo direct, yani moja kwa moja yeye mwenyewe Allah. Lakini mara nyingi misaada Allah analeta viumbe fulani watusaidie. Tulipita huko nyuma, kwa mfano katika sura Al-Anfal kule Allah walipokuwa vitani, Allah alisema istastaghithuna rabbakum, si ndio? Kumbukeni mlipomuomba uokovu Mola wenu, fastajaba lakum, akakujibuni anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifina, akakwambeni nitakupeni msaada kwa kukuleteeni malaika elfu. Asingetuambia, ilikuwa indirect, asituletee malaika eh? Asiwaletee malaika, awaambie tunyie makafiri kufeni, au sio? Wengekufa wote. Lakini kapeleka indirect, kwa maana kapeleka malaika wende wakawasaidie wale wapiganaji. Tuelewana eh? Nabii Yusuf eh? Nabii Yusuf pia naye vile vile. Kwa ufupi kwamba iko hivyo kwamba msaada unawezekana ukawa wa moja kwa moja, unawezekana ukawa kwa kupitia kiumbe. Kwa hiyo kumuomba wewe kiumbe msaada ambao uko jambo ambalo lina uwezekano kwa viumbe, sio shirki wala sio dhambi, tofauti na ufahamu wetu. Sasa ukamwendea binadamu, bwana mimi sijapata mtoto, au kwenye pango ukaomba mtoto, mambo ya mtoto ni Allah, hakuna uwezekano wa mwanadamu. Lakini ninajenga nyumba yangu ninashindwa hapo kupita nikaomba msaada. Hapo haitakiwi kuombaomba eh? Si nzuri. Lakini una jamani, naonyesha najenga, una picha, si unatoa na picha, unatembea waomba msaada, wafanya shirki, waomba viumbe. Jamani, jengo letu limefikia hapa, kaka ile tumpige dua Allah alijenge. Mwanifahamu? Wallahu a'lam.
Sasa maji kama mfano ndio wewe una dhiki, mfano una tatizo, katokea mtu akakusaidia tatizo lako, Mungu yupo atanisaidia Mungu, ukaachana na ule msaada, alafu wewe pengine kuacha kwako ule msaada ukaingia katika tatizo, itakuwa je, umejiingiza katika tatizo mwenyewe au vipi?
Utajiingiza kwenye tatizo. Allah akatuambia wala tulqu biaidikum ila tahaluka. Unajua katika upiganaji wa dini kuna njia mbili na zote zimepita. Kuna njia ya al-azima wa rukhsa. Tupo eh? Kuna njia mbili. Hizi sheria ziko aina mbili. Kuna azima na nini? Rukhsa. Sasa itategemea mtu mwenyewe ipi kwake inakuwa ni aufaq zaidi. Azima ni ile kama aliyoifanya Ibrahim, kwamba mimi nataka Mungu mwenyewe anisaidie, kwa sababu ndiyo sheria ya mwanzo kwamba msaada ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii kwa viumbe ni ruhusa, kwamba umeruhusiwa kuomba, tuelewana eh?
Sasa wewe una moja katika mawili upite, lakini lile ambalo litakuwa lina usalama kwako. Ima utachagua azima kama alivyofanya Ibrahima na yule Habibu. Wewe chagua azima kwamba bwana, tetea dini ya Mungu, kufilia mbali, kama utakufa kufa. Tupo, lakini usikubaliane na matakwa ya makafiri. Tuelewana? Ni azima. Kwa hiyo wale wamepita kule kwa sababu wenyewe wajijua kwamba kwa mimi nilivyo hii njia naweza. Shekhe, ukijiona huwezi, kuna ruhusa. Pia wengine walipita kwenye ruhusa, eh? Ndio akina nani, Ammar bin Yasir, yeye katumia ruhusa, hakukaa kang'ang'ana, bwana si waungu hao, sikubali mimi. Tupo eh? Alikubali akasema waungu wenu wazuri, na akawakubali mpaka ikashuka ile aya, makumbuka namna ijua eh? Man kafara billahi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra. Yeye katumia njia gani aitwa ya ruhusa, kwamba ukiona bana mimi siwezi. Shekhe, kuna wakati unajua unajitia ukakamavu, mimi sikubali bwana, kumbe ukipigwa mbano kweli kweli utakuja kufuru wewe tayari, mwili wako hauhimili vishindo, unajitia mimi bwana sikubali, niko hivi hivi, kumbe ukija ukipigwa shoti za umeme tumbili tu shwa, tupo eh, unakuja kukufuru sasa. Tuelewana? Manake wewe kutumia azima itakuwa kwako si sahihi. Wewe utumie nini? Ruhusa. Ndio kama alivyotumia Ammar, kwa maana kwamba mateso yalivyokusha kuyapata na kesha najua mimi nikiingizwa huku naweza fitinika huku. Kwa unatumia njia ya nini? Ya ruhusa, ili usije kujitia ila tahaluka. Tuelewana shehe? Sasa wale wengine wao wanajua kwamba mimi lolote naweza kulibeba. Ndio wale aliosema Mtume kwamba mtu anaitwa pale, wachukuliwa msumeno akerezwa kama unaoperezwa ubao, naye bado yuko vile mpaka apasuka pande mbili, lakini bado yuko pale pale. Mie na wewe azma pengine hatuwezi. Ukiwekwa mara moja tu msumeno, basi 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 bwana, mnataka mfanye nini? Sasa wewe bwana usije ukafikia huko ukaondoka na donda hilo bure la kukerezwa. Wewe tumia ruhusa. Shekhe, tupo? Kwa hiyo Ibrahim akatumia nini? Azima. Mie na wewe tutumia ruhusa. Akija Jibrilu mie namwambia bana we vuruga. Si ndio kama yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikafanya kama hivi na Ibrahim na yeye. Kule alipokwenda Taifa akapigwa mawe, si ndio? Kapigwa mawe shekhe, karoa damu mpaka damu ishamwagika, mpaka isi kizunguzungu, katembea kafika pahala kadondoka chini. Anakuja malaika wa majabalini anamwambia, he Rasulullah, naambie hawa jamaa nikitaka kuchukua mlima niwaangushie yote miwili naangushia. Sheikh wamwambiaje mimi na wewe? Mimi ningewaambia sheikh waangushie wote. Lakini Mtume katumia nini? Azima, sema hawa hawajui tu nilichokuja nacho, bado hawajajua hawa. Waachieni. Upo Sheikh Hamad? Hivi ndiyo sheria ilivyo. Sio kwamba kila mmoja apita hapa, yategemea na kila mmoja na uvumilivu wake. Ukijiona mie mvumilivu, Shekhe, Allah tunusuru. Ukikamatwa bwana mkufuru Mungu, apigwa makwaju, wasema nyewe pigeni tu. Ndio ile ya nani ya Bilali, au sio? Bilali yeye kachezea makwaju, akichezea na marungu mpaka hawezi tena, lakini bado yuko pale pale, ahad ahad ahad, kwa sababu aweza kuhimili vishindo. Mwingine shekhe akipigwa tatu tu, sasa unajitia kutaka kufuata azima, kumbe hujiwezi. Nafikiri nimefahamika. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.